JKU Habari Zanzibar.
JKU chimbuko lake lilikoanzia kambi za vijana. JKU chimbuko lake lilikoanzia kambi za vijana.
Kwamba jinsi gani jeshi limejipanga katika kuhakikisha kwamba linalima na kupata mazao kwa ajili ya kutosheleza zao la viazi hapa Zanzibar ili kupunguza uagizaji wa viazi kutoka nje ya Zanzibar. Kwa kipindi hichi Jeshi la Kujenga Uchumi limekuwa linategemewa sana kwa uzalishaji wa bidhaa zikiwemo bidhaa za mboga mboga, bidhaa za mizizi kama hizi viazi pamoja na mihogo, lakini pia na baadhi ya matunda.
JKU chimbuko lake lilikoanzia kambi za vijana. JKU chimbuko lake.
Ni kweli kwamba kumekuwa na uongezeaji wa uagiziaji wa bidhaa kutoka Tanzania bara, hasa mikoa ya jirani kama Tanga na Morogoro, lakini kama utafanya utafiti utaona kwamba hilo pengo limepunguzwa na uzalishaji wa bidhaa kutoka JKU, hasa kwa bidhaa za tungule, viazi pamoja na mboga mboga. Wito wangu kwa vijana ambao wapo na malengo yetu ya baadaye ni kwamba mafunzo wanayopata hapa, wanapomaliza mafunzo ya ujenzi wa taifa na kurudi katika jamii zao, basi watumie mafunzo haya katika kulima na kuzalisha bidhaa, kwa sababu Zanzibar soko lipo.
Chimbuko lake lilikoanzia kambi za vijana.
Jina anaitwa Meja Suleiman Benjamin Simon ambaye ni mkuu wa kambi hii ya JKU Bambi Matola. Ili eneo kama unavyoliona ni eneo ambalo liko vizuri kwa kilimo cha aina yoyote, kama unavyoona viazi na vile ulivyotoka mwanzo kule umeona kuna kebichi. Kwa hiyo nakubali vitu vingi tu. Kambi hii imekuwa ni tegemezi kwa kilimo hasa cha mboga mboga, viazi vitamu, yani ishu ya viungo vyote tunavyovijua wewe tunalima hapa.
Chimbuko lake lilikoanzia kambi za vijana. 3 3 3 65.
Kuhusu mifumo, si wenyewe JKU tuna wataalamu na huwa tunashirikiana na Wizara ya Kilimo kwa mambo ambayo pengine yapo nje ya uwezo wetu. Wito wangu ni serikali kuendelea kuiamini JKU, kwani tunaweza kufanya tukaibadilisha Zanzibar katika hali ya kiuchumi hasa tunakoendelea mbele.